Hakuna nywele ya Mtanzania itakayoguswa tarehe 29, haipo. Tembea kifua mbele, fanya shughuli zako, fanya biashara yako. Mmeniambia hapa kwamba mnaogopa kufanya biashara. Fanya biashara alafu tuone mtu yote anakuja kugusa pale kukusumbua. Tutashughulika naye, na hata sisi wenyewe mtashughulika naye. Yaani wewe uje, mimi nimepambana hapa, nina rejesho na biashara yangu, unakuja kuniletea hapa nyonyo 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 kutaka kuniharibia biashara yangu, afu nikuangalie. Ule si mtaji wako, si nguvu yako, si jasho lako. Sasa wewe unakuja kuandamana kwenye biashara yangu, una wazimu. Tutashughulika nao. Wanatumia vijimifano vya maeneo mengine, lakini sio Tanzania hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sio sisi. Hii ni nchi ya amani, ni nchi ya waungwana. Kama una hoja yako leta mezani tujadili. Tukikushinda kwa hoja, kajipange upya. Wewe umeleta hoja imeshindwa, umesusia uchaguzi, alafu unatushika mateka kwamba mpaka hoja yangu ipite ndio mfanye uchaguzi. Maisha ya wapi? Serikali, kuna serikali hapo? Yaani utushike mateka kwamba mpaka mnisikilize. Tumekusikiliza, tukakwambia 1 2 3, marekebisho uliyotaka yamefanyika mengine, lakini kwa sababu una nia yako haijafanikiwa, unasema mpaka ifanikiwe. Sasa umechagua kuto kushiriki uchaguzi. Mwenyekiti, hakuondoi kwamba uchaguzi sio halali. Kwa sababu gani? Kutokushiriki uchaguzi kwa ridhaa yako mwenyewe ni uchaguzi. Tumetangaza tarehe ya uchaguzi, inajulikana. Miaka yote tunafahamu, baada ya miaka 5 tuna uchaguzi. Mwaka mmoja kabla umeanza kusema hutashiriki uchaguzi, mpaka siku ya uchaguzi inafika haushiriki uchaguzi. Alafu uchaguzi unakosaje uhalali? Eti mnataka mjadili. Kwanza ni marufuku kujadili hilo hapa. Kwa hiyo niwahakikishie kwa mara nyingine kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani. Niwahakikishie vyombo vya ulinzi na usalama, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya nikimwakilisha Mheshimiwa Rais katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert John Chalamila ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, na rais wetu yeye mwenyewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama taifa. Kwa pamoja tumejipanga kulinda amani na kutunza amani yetu katika siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wote mtakuwa salama. Wafanyabiashara wadogo wadogo wasisumbuliwe, badala yake wawezeshwe kufanya biashara katika maeneo hayo. Na sisi katika jiji la Dar es Salaam na haswa katika wilaya yetu ya Ubungo, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku kumsumbua mfanyabiashara mdogo. Tunatambua ziko changamoto. Kuna watu wanafanya biashara katika maeneo hatarishi, sio maeneo rasmi, lakini sio kazi ya mkuu wa wilaya kwenda kubomoa biashara ya mtu, ni marufuku. Sio kazi yangu kwenda kumfurumusha mwanamama ambaye ametweka vitu vyake chini, anafanya biashara yake ya genge lake apate chakula watoto wake wale, ni marufuku. Ninachotakiwa kukifanya ni kukaa naye, kumsikiliza, kumsikiliza, kumsikiliza na kumwezesha kufanya biashara katika mazingira bora zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.